Naam. Tukisalia katika kaunti ya Mombasa ni kwa tume ya ardhi nchini imetaja kutofikishwa kwa stakabadhi muhimu na wanaodai kumiliki mashamba yanayotarajiwa kutumika katika miradi ikiwemo ule wa reli ya kisasa na barabara ya Dongo Kundu kama vikwazo cha kuhakikisha fidia inatolewa. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Abigail Mbagaya amesema kuwa licha ya changamoto hiyo miradi hiyo itaendelea. Oscar Ochieng atuarifu zaidi.
Katika kikao cha kuwasilisha stakabadhi na kutetea umiliki wa baadhi ya mashamba hapa Mombasa, huu ndio uliokuwa utaratibu.
Charles Mlole Shanga, naapa ya kwamba maneno nitakayosema hapa mbele ya tume hii ni ya kweli, ukweli mtupu. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kila mmoja alijitahidi kadri awezavyo kuhakikisha anashawishi makamishna wa tume ya ardhi kuwa vipande vya ardhi vilivyo na tashwishi ni vyao. Hata hivyo, tume hiyo haikuonekana kuridhishwa na kusema kuwa zipo baadhi ya stakabadhi muhimu ambazo hazikuwasilishwa na walalamishi.
Kesi za umiliki wa ardhi wa zaidi ya mtu mmoja ni nyingi katika eneo la Mariakani, na sisi kama tume tunawasihi wale wote wanaonuia kununua ardhi sehemu hiyo kujua kutoka katika tume uhalali wa vyeti.
Sehemu ya Mariakani katika kaunti ya Kilifi imetajwa kuwa na asilimia kubwa ya kuwepo kwa ardhi zinazomilikiwa na zaidi ya mtu mmoja, huku sehemu zingine zikiarifiwa kugawanywa licha ya kesi kuwa mahakamani. Mbagaya amesema kuwa tume hiyo itatoa fursa kwa pande zote zinazodai umiliki wa ardhi hizo kuwasilisha madai yao kama zinavyoagiza sheria za ardhi kabla ya kutoa uamuzi.
Sasa hawa ambao wanakuja sasa watatuambia walikuwa wapi wakati wa inquiry, walikuwa wapi wakati wa verification, walikuwa wapi wakati wa valuation. Hizo ni maswali lazima watajibu, lakini sisi kama tume tuna uwezo kujua, tunaweza jua ni nani haswa nitakana alipo. Karibu walete stakabadhi zao, sisi hatuna shida.
Tume hiyo itaendelea na vikao hapo kesho ili kutoa uamuzi kuhusu kufidiwa kwa watakaoathirika na mradi wa Dongo Kundu na ule wa reli ya kisasa. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.